Hapa wanawake wengi wamekuwa wakituuliza dalili za PCOS ambayo tunasema polycystic ovarian syndrome. Hapa nitakuelezea dalili uweze kuzifahamu. Dalili namba moja, watu tunasema hedhi isiyo ya kawaida, unapata damu isiyo ya kawaida, uende inaweza ikachelewa, ikapotea au ikaja nyingi, jua una PCOS. Namba mbili, kuchanganyikiwa kwa homoni au homoni kuvurugika, pengine za kupelekea kukojoa mara kwa mara na kukosa hamu ya kula kwa wanawake wengi, basi jua una changamoto hiyo. Lakini dalili nyingine tunasema ni kuwa na nywele nyingi mwilini au nywele kupotea kichwani. Unakuta una nywele, mwanamke ana nywele hata sehemu ambazo hazitakiwi kuwa na nywele, lakini pia pengine kupoteza nywele kichwani, jua na changamoto ya PCOS. Lakini pia tunasema uwezekano mdogo wa kupata mimba, unakuta tunasema haupati ute wa mimba, huwezi kubeba mimba, unatafuta mimba na upati mimba, unaweza ukawa na changamoto ya PCOS. Lakini pia kuongezeka kwa uzito hasa tumboni, kitambi. Ndio maana tunasema wanawake wengi kuwa na kitambi inaweza ikawa na changamoto ya homoni. Lakini pia mabadiliko ya mudi au huzuni, unakuta inasababisha stress au depression kwa wanawake wengi. Makovu madogo madogo kwenye ngozi au ngozi unakuta inajikunja, basi ni homoni zisizo sawa, huwa ina asili ngozi. Dalili nyingine, kutokwa na mkojo mara nyingi na unatokwa na mkojo mara kwa mara na pengine unakuwa na kiu isiyo ya kawaida, basi ni ishara ya insulin, tunasema ni resistance ya insulin. Kutambua cyst kupitia ultrasound ni ishara ya PCOS. Lakini pia mwisho ni dalili zisizoisha kama uvimbe, maumivu, mabadiliko ya hedhi, basi PID muone daktari aweze kusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Tuambie wewe mwanamke una changamoto ipi inayokusumbua uweze kupata msaada zaidi. Karibu.